Unaoga afu mtu akaja akaiba nguo zako afu akakimbia, yeye ana nguo na wewe ukianza kumkimbiza na wewe mwenyewe unaonekana. Sasa yule Salamu asikia alieleza vizuri kwamba bwana yule hakugombana na Diamond, ila alikuwa anamzuia Zuchu. Kwa hiyo yani Zuchu ni mke wa Diamond ambaye huyu kwa kufanya hivyo na Zuchu kama ana mambo ya kike, umeona, ndio maana alikuwa analialia na nini na nini na nini.
Who the best comedian stand up comedy Tanzania kwa sasa, ambaye pia unasema kwamba sasa hivi tunajivunia huyu kijana kutoka moyoni kama legend?
MC Pilipili, nitajie MC yoyote yule unayemjua wewe ana kitu ambacho mimi nimemzidi. Yoyote yule unayemjua wewe. Umeona? Na ndio maana mimi nasema hamna MC kama mimi. Umeona?
Garabi vipi?
Garabi anaweza kuchekesha? Yaani stand up kwamba tumpe achekeshe, sio kwenye kusema dada huyu amekaa hivi, tumwambie nusu saa. Ataweza?
E bana, tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu ikiwa ni mwishoni mwa mwaka. Hii ni Disemba na tunakaribia kusherehekea kabisa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tunaye mwenye Christmas yake Emmanuel mwenyewe, na kama unavyomshuhudia hapa amepiga ki Christmas kabisa kuelekea siku ya Emmanuel mwenyewe,
Naam kabisa, anasema Mungu pamoja nasi.
au sio?
Kwamba mtoto atapewa jina naye ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi.
Sasa
Bwana, mimi nimefurahi na ndio maana mimi bwana, kila Christmas lazima ni celebrate, lazima ni enjoy kwa sababu bwana amezaliwa wa jina.
Okay. Sasa na kikubwa kabisa ambacho pia mimi kimenifanya leo nikutafute MC Pilipili.
Yeah.
Tunafahamu kwamba kipindi hiki pia cha sikukuu za Christmas najua unakuwaga lazima ucelebrate na ndugu zako, rafiki zako, labda pengine safari kuna jambo gani kubwa kabisa ambalo pia umewaandalia mashabiki zako ambao wanamfuatilia vizuri sana MC Pilipili?
Okay, kwanza nataka kuwashukuru Watanzania ambao wamekuja kwenye Pilipili Show kwanza tulileta Dar es Salaam na sasa hivi sasa nchi ilikuwa imeanza kuitaka, na ndio maana tuna show yetu kubwa kama Pilipili Show ambayo inaitwa Christmas Comedy Festival ambayo inafanyika kila mwaka. Mwaka jana ilifanyika Dodoma kwa niaba ya Tanzania nzima, ambayo watu walitoka maeneo tofauti tofauti, mpaka kuna wengine ambao walitoka Kenya, kuna wengine walitoka Mbeya na sehemu tofauti tofauti walikuja pale. Kwa hivyo mwaka huu wa 2025
Hii ni 2024, tunaelekea 2025.
unanipangia sasa mimi. Yaani wewe unanioja.
Bado Mungu akitupa majaliwa basi tunaelekea 2025.
Mimi nilikuwa naendelea, mimi ni mtu wa dini. Kwa hiyo nilikuwa sasa 2025, yani tumeingia kabla ya kuvuka kama Mwamposa. Maana kwa imani. Lakini huu ni mwaka 2024.
Okay.
Sasa kwa nini wanasema ni 2025?
Ndio sasa nataka kurusha tena miaka.
Aya, mwaka huu 2024 kwa niaba ya Tanzania nzima tunaifanyia Kahama. Kahama pale tumetafuta ukumbi mkubwa tumekosa.
Okay.
Tumezunguka sana tukaja kupata ukumbi unaitwa Miligo Hall au Zakaria. Ukifika tu submarine kwa hapa. Ule ni ukumbi mkubwa tunaingiza watu zaidi ya 1000.
Okay.
Utakuwa pale na tumeongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bibie Mboni Mhita ambaye yuko tayari anasubiri kwa hamu kufika pale. Tumeongea na waheshimiwa wachimbaji wa madini kutoka sehemu tofauti tofauti, Kakola, sehemu tofauti tofauti za pale ambapo wana madini, na wenyewe pia watakuwepo siku hiyo. Na kila mwana Kahama ambaye yuko vizuri anafika pale. Na ndio maana tumeamua tuchague kiingilio cha kawaida shilingi 50,000 kwa VVIP, 30,000 kwa VIP na shilingi 10,000 kwa regular. Watu waje kuenjoy, watu waje kucheka, watu waje kukaa vizuri. Una mpenzi wako muongei, una mtoto unamfuatilia, una mtoto kweli wewe mwambie bwana nipeleke kwenye show. Unajua mtu anakuja kwenye show pale yeye mwenyewe, baby anachekesha. Maana ambao bwana show nzuri bwana, comedy lazima uwe na mtu bwana. Otherwise unaweza kujikuta unaongea na mtu hata hujapanga naye. Na kuna style ya kucheka, kuna ile unacheka mpaka mtu mpaka unampiga, jamani wewe muangalie wewe. Na sisi tunaambia wale mamasta wote kwenye comedy tunao, kuanzia Leonardo mwenyewe kutoka Cheka Tu, Leonardo master kabisa atakuwepo pale. MC Pilipili ndio nitakuwa host mwenyewe pale. Tuna Masai wa mjini kutoka Dodoma, tuna Wakubeti kutoka Morogoro, tuna Oscar Nyerere na wachekeshaji wengine kibao. Unajua hata hao unawapenda sana, unawafuatilia, na wenyewe pia watakuwepo. Show ya taifa ya comedy inafanyika Kahama, itaonyeshwa vituo mbalimbali vya habari popote pale ambapo upo. Lakini kama una nafasi nzuri sana ya kusafiri, tafadhali Kahama inawakaribisha sana. Kuanzia tarehe 20 watu wanaanza kuingia Kahama. Tarehe 24 pale Miligo Hall ndo show inafanyikia pale bwana MC Pilipili. This is the second time na kuwepo pale kuhakikisha kwamba wewe unacheka na unaenjoy, bila kusahau kwamba Kijana wetu Leonardo ambaye ni mchekeshaji mkubwa lakini ana nyama chache. Ni mtu ambaye kwenye Kahama kule kwa sababu kuna upepo tunamwambia Leonardo ukichekesha tunaomba upande na mzigo ambao una matofali. Maana unaweza ukachukuliwa. Na Leonardo naye atakuwepo pale kuhakikisha kwamba kila mtu anacheka na anaenjoy kweli kweli. Kwa hivyo kama upo Kahama na mpaka sasa hivi hujapata tiketi, ujue umebaki peke yako.
Okay. Safari hii tunaipeleka vizuri stand up comedy kule Kahama kama ulivyozungumza na umeelezea kiupana zaidi. Tuna wachekeshaji wazuri sana ambao pia labda pengine watu wa Kahama wangetamani pia kuwaona na kuwashuhudia pale kwenye stage. Na labda kwa nini kitu gani ambacho pia tumekizingatia sana sana kwa tupe ya kwa Leonardo?
Okay, kwanza tumetaka kwanza tuwa favor watu wetu. Mimi katika comedy mfano katika Christmas Comedy Festival iliyopita tumemleta Eric Omondi kutoka Kenya. Kwa hivyo this time tumeona kwamba wapo Watanzania wetu ambao wana uwezo mzuri, wana nafasi kubwa. Kwa hiyo nimeamua kumchagua Leonardo kwa sababu Leonardo ni kijana ambaye hata kwenye Christmas Comedy Festival ya miaka kama miwili mitatu iliyopita niliyofanya Morogoro alikuwepo. Umeona ni kijana mdogo lakini ana kipaji kikubwa. Umeona hana nyama nyingi lakini uwezo anao. Kwa hiyo yeye yule pale tumelipia uwezo. Na ndio maana kama ninavyosema ya kwamba Leonardo nimemlipa vizuri. Kuweza kuhakikisha kwamba anawachekesha watu na anafanya wafurahi. Lakini tuna kijana anaitwa Matabe. Yule nimekoma na yeye pia atakuwepo. Tuna kijana anaitwa Oscar Nyerere. Unamuona ni msanii wa taifa anakuwepo kwenye matukio mengi makubwa naye atakuwepo pia. Tuna Masai wa mjini, tuna Wakubeti, tuna mdada anaitwa Sibomana, noma kabisa. Umeona tuna vijana ambao wapo wanalelewa na Pilipili Show, hatari kabisa. Kwa hivyo show hii itakuwa ni show kubwa sana ya Watanzania kufurahi kwenye vitu vyetu. Ndio maana mara zote nasema Christmas Comedy Festival sio show ya Pilipili, ni show ya Watanzania. Hii ni show yenu nyinyi. Ni show ambayo Watanzania ninyi tunacheka kwenye vitu vyetu, lakini tunainua vijana wachache ambao wana uwezo mkubwa wa kuonyesha show vizuri, tunawapa nafasi wenyewe na si wenyewe tunakaa pale kuhakikisha kwamba kila atakayefika pale atacheka sana.
Okay. Sawa, tumeongelea vizuri sana stand up comedy ya Tanzania, na wewe ni moja kati ya watu ambao pia umeianzisha vizuri na tumeona vijana wengine wameanza kuibuka. Na uwezo wa Pilipili ambao pia yuko nao sasa hivi, najua pia labda pengine kuna mashabiki ambao wanafuatilia vizuri sana hawa comedians wapya ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Hivi itafikia siku moja MC Pilipili ataretire kufanya shughuli hizi za comedy?
Comedy mimi kuja kuretire sidhani. Sijui nitafikiri nikifikia miaka 50. Kwa sababu mimi najua comedy sio kitu ninachofanya. Comedy ni jinsi nilivyo. Kwa hivyo labda sijui, labda nikiwa mzee sana sitokuwa na nguvu, lakini nikiwa mzee sana nitatoa comedy kuhusu story zangu nilivyokuwa mtoto, nilivyokuwa kijana. Kwa sababu comedy mimi ni comedian by nature, ndivyo nilivyozaliwa, ndivyo nilivyoumbwa. Kwa hiyo sio kitu ambacho nakifanya, ni kitu ni jinsi nilivyo. Kwa hivyo labda pengine baadaye sana, lakini mimi nipo kwenye comedy to stay. To make people laugh, kufanya watu wacheke. Ndio naishi, ndio maisha yangu kwenye comedy. Ndio msingi wangu mkubwa. MC Pilipili ni mchekeshaji. Kwa sababu
Nilikuwa naangalia kwenye page yako ya Instagram pale kwenye bio pale umeandika listi ya harusi ambazo pia umesherehesha. Nikasema kwa hii listi ya hizi harusi ambazo pia umesherehesha, sasa hivi MC Pilipili ni tajiri. Comedy I'm not so sure kama imekulipa kivile, UMC ndio umekulipa zaidi, la pengine sasa hivi tunasema Pilipili anaweza kuwa tajiri. Kwa nini tusinge base sana sana kwenye UMC na harusi zimekuwa ni nyingi zaidi kuliko hizi shows za stand up comedy?
Ndio show na zenyewe zimeanza, zinaenda vizuri, ingawa bado harusi na zenyewe zipo. Lakini pia lazima ujue ya kwamba watu wote wanaotaka MC Pilipili uje kuwa MC ni kwa sababu unaweza kuchekesha au ni kwa sababu unachekesha. Kwa pamoja na harusi zaidi ya 1000, nafikiri mimi ndio mtu ambaye nina harusi nyingi kuliko MC yoyote Tanzania.
MC Pilipili una harusi 3060.
It is true, it is true. Mimi nimeanza kufanya sherehe toka mwaka 1900, toka no mwaka 2001.
Na ulikuwa na
Hebu nihesabie toka mwaka 2001 mpaka leo. Nina harusi na mimi nilikuwa na sherehe nyingi sana.
charges zilikuwa ni same
Hiyo sherehe sio tu Tanzania, nimefanya wilaya zote za Tanzania, nimefanya mikoa yote, bara na visiwani, mpaka Mafia huko, mpaka huko Simiyu, sio unanielewa? Mpaka Muleba huko Ngara, wapi? Yaani kote huko tumevuruga. Lakini pia nimekuwa MC Kenya, nimekuwa MC Mombasa, nimekuwa MC Burundi, nimekuwa MC yes, Uganda nimefanya comedy actually.
Uganda.
Lakini mimi nimekuwa nominated kwenye tuzo Nigeria, Nimekuwa nominated kwenye tuzo South Africa, nimefanya UMC Marekani. Ndio maana nasema kwamba aina ya MC Pilipili kwanza haijapata kutokea toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961. Ndio maana nitajie MC yoyote yule unayemjua wewe ana kitu ambacho mimi nimemzidi. Yoyote yule unayemjua wewe. Umeona? Na ndio maana mimi nasema hamna MC kama mimi. Umeona?
Garabi vipi?
Garabi anaweza kuchekesha? Yaani stand up kwamba tumpe achekeshe, sio kwenye kusema dada huyu amekaa hivi, tumwambie nusu saa. Ataweza?
Anaweza akaweza labda kwenye side yake.
Nusu saa, yani sisi wote tukusanye kwenye show ya comedy ataweza? Sababu yeye pia ni shabiki yangu. Show zangu za PP show zote anakuja. Hata hii yenyewe ataposti.
Okay.
Yani ni mtu ambaye anakuja kwenye show. Sasa mimi weza mimi naweza nikanani kwake, lakini mimi ni ndo nafanya vitu hivyo vyote viwili na vyote kwa ukubwa. Yani ni vyote kwa ukubwa. Yani na nikiitwa mimi kuwa MC ni kwa sababu naweza kuchekesha.
Pengine mtu akiona harusi 3,060 sasa hivi wewe ni tajiri.
Kwa sababu sasa ya kusherehesha au ya nini?
Kwa maana hiyo kwamba kila harusi labda let's say tupige maximum ulikuwa unapokea milioni 2 ama milioni 3. Kwa hiyo tupige milioni 3 mara 3,060.
Hapana.
Ni mabilions ya mabilioni ya pesa.
Hapana, hayo waga ni mawazo tu ya watu maskini. Sema bwana ili sweta hili, unajua jua kali alafu joto hii Dar es Salaam.
Dar es Salaam hii alafu nakushangaa.
Unajua ni yani limenishika vyangu. Na kama niko kwenye oven.
Mvua bwana wewe.
Yaani jasho kila baada ya muda mzee.
Sasa umeanza tena comedy tena hapa.
Sasa nataka nani, nataka nifie kwenye nini? Kwenye brand. Sasa hapa na brand kwa sababu unajua mimi hivi mikono vinakaa vidogo, alafu tumbo linakuja.
Wanasema ule, Lakini sasa hivi tunasikia nyinyi ma celebrities mnajibrand, kwa hiyo inabidi mvae tofauti na sisi.
Nani? No, yani hii unajua kwenye brand, sema ngoja.
Mchana huu Dar es Salaam, mchana huu Dar es Salaam tunapiga.
Sema iko unajua yani uko unafanya yani siwezi kuongea huku nimerudisha tumbo ndani, unakuwa kama unakata roho. Unajua kusema Christmas Comedy Festival. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa nataka nani Koi Mzungu waga na show zake. Sasa alikuwa na bendera ile au anajichora zile. Si nini nini. Hata mimi nilitaka nilikuwa natamani kujichora, sema sasa kitambi.
Okay.
Unaona? Hapo kitambi unajua shida ukiwa na kitambi, kitovu chako na chenyewe kinakuwa kama sehemu ya herufi hivi, inakuwa na yenyewe ni kama sifuri. Hapo ukiandika tukio na kwenye kitovu inakuwa tukio. Lakini iko vizuri.
Pilipili, tunaona baadhi ya wachekeshaji ambao pia wanafanya promotion kuelekea kwenye show zao, na wewe unafanya show hiyo tarehe 25, 24, mkesha Christmas Kahama.
24 mkesha wa Christmas Kahama Miligo Hall pale Zakaria, 50,000 VVIP, 30,000 VIP, 10,000 regular.
Okay, sawa. Okay, sawa. Bwana bwana. Okay, point yangu ni kwamba
Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Bibie Mboni Mhita na Mheshimiwa mkurugenzi naye pia atakuwepo pale.
Okay. Bwana bwana.
Bwana wachimba madini kama wote. Watu wote wenye hela na wanaojitambua ambao wako vizuri bwana, wote watakuwepo siku ya Kahama pale.
Okay, sawa. Pilipili, point yangu ni kwamba yani kitu ambacho nitaka nijue, tumeona baadhi ya wachekeshaji, tumeona pia umemzungumzia na umemgusia kidogo hapo kwa Mzungu.
Yeah.
Mara nyingi akianza kufanya promotion ya show zake, tunamuonaga anafika mpaka pale Kariakoo. Kifua wazi. Tunamuona pia Joel Master na yeye mpaka anavua boxer, anabaki na boxer pale Mlimani City.
Mpaka box.
Uone kwamba wewe pengine mtu anaweza kaona promotion zako zina lega lega kidogo, hutaki kuendana na muda.
Hamna.
Tumemwona MC Pilipili tumbo liko wazi, boxer iko.
Hamna, unajua kila mtu ana creativity yake. Yani kwa sababu unajua hii ni biashara, kwa hiyo inahitaji ubunifu. Na ndio maana mimi kwa kweli kabisa kabisa kabisa, sio kwa ubaya, mimi Koi Mzungu bado hajawahi kunichekesha. Yani ile kama anapanda anachekesha, si hajawahi.
Hajui kuchekesha unamaanisha?
Lakini Koi Mzungu ni mfanyabiashara mkubwa sana wa comedy Tanzania kupata kutokea, especially in creativity way na mipango na planning na kuto kuogopa. Yani Koi Mzungu ana taratibu na characteristic ambazo matajiri wanaishi nazo.
Okay.
Ndio maana sasa hivi anaweza akatoka muangalie mtu yoyote, ni mtu ambaye ana background ngumu, lakini ni mtu ambaye amekatishwa tamaa sana, lakini ana consistent, ni mtu ambaye anaweza akakimbia na kitambaa na bendera imeandikwa mpaka vijana sasa wanaofanya hizo show wa mikoani wanafikiri wanatakiwa wafanye vile. Kwa hiyo kunakuta huko Mbeya watu wanakimbia, Dodoma siwa wanakimbia. Kwa hiyo ile kwa nini? Kwa sababu Koi Mzungu anaaminisha watu kwamba mimi ninavyofanya ndivyo inavyotakiwa. Uwezo huo Koi Mzungu kwa kufanya hivyo, Ni hatari. Yaani kwenye comedy ana jicho la biashara na creativity na ujuzi. Umeona, na mtu yoyote, sio tu mimi kusema kwamba kwa mzungu hajawahi kunichekesha kwamba atasema sasa kama sichekeshi naanza kufanya kingine. Yeye yuko consistent pale pale na anafanya na anaonekana.
Okay.
Anafanya vizuri hapo.
Sawa, sababu safari hii za kutokumleta Eric Omondi ni hili vuguvugu la ndugu yetu Diamond Platnumz na Willy Paul ndio imepelekea kwamba bana sasa hivi Wakenya wameamua kama mmeamua kutubagua na sisi na sisi Pilipili akasema Eric Omondi unatudhihaki, tunakuona kwenye mitandao unavyotuandika.
Tunafanya kama sisi sasa.
Ni hii ndio imesababisha.
Amna. Eric Omondi, by the way, is my brother. Eric Omondi is my brother na muheshimu sana na mrespect, anafanya vizuri sana. Na of course Eric Omondi ndo hata show yangu ya kwanza mimi hata akata sema bwana mimi sirudi kwa comedy, yeye ndo sema bwana bro, rudi tena, mimi naweza nikaja hata bure. Amekuja amefanya Dodoma, amekuja zaidi ya mara tatu amekuja Dodoma. Yeah, kwa hivyo kwa hili vuguvugu mimi kwa kweli niseme wazi kabisa. Yule nani yule kijana yule Willy Paul ni kama mpuuzi tu. Yaani si mtu ambaye alikuwa anaangalia. Kwanza aina ya mtu ambaye aliamua kupambana naye. Hapana, hapana. Kwa sababu unajua ni kama kuku na tembo. Unaweza ukawa mkubwa, unaweza ukawa mkubwa mnene kabisa, lakini ukiwa mnene unakuwa kama kuku tu, lakini huwezi kufikia level alionayo. Diamond level yake ni kubwa sana. Kwa hivyo asingeweza kufanya vile na kung'ang'ania na kuifanya vile afu kesho yake kutangaza show yake. Yaani ilikuwa ni nonsense actually.
So umetangaza show na yeye na Eric Omondi.
Eric naye kwamba atakuwepo pale, atamhost na nini. Lakini kwa sasa hivi sisi Tanzania mimi naona kwamba tunafanya vizuri. Naona tunafanya vizuri. Nilisema kwamba wachekeshaji kwa Tanzania hatufike 10 ambao tunafanya vizuri. Na kati ya hao ambao tunafika 10 wanaoweza kufanya vizuri kwa Kiingereza wanaweza wasifike watatu. Ukiwatoa punchline wanajitegemea. Ila Leonardo ni hatari kabisa.
Wewe vipi?
Kama kwa Kiingereza. Leonardo ni noma kabisa. Na jamaa MC Munga.
Pilipili, tunamzungumzia Pilipili.
Sasa mimi unajua yani Kiingereza naweza nikajipanga kabisa Kiingereza yani jinsi ya kukiongea. Nikishaambiwa sasa kiongee kinapotea. Ndio maana yani unakuta lakini sasa mwenyewe kikipotea Kiingereza, yani kuna namna sisi wajinga Mungu anatusaidia unatunga Kiingereza chako. Lakini ukikifikiria sana kama kinakuja. Mfano mimi wewe Roja ni rafiki yangu wa karibu. In English, Roja is my friend of welcome. Unaona? Yaani my friend, unaona? Au kusema natokea kanda ya ziwa. Wewe kama uko cheta kufanyikiwa. I come from the cassette of the milky. Ndio mule mule the cassette of the milk, cassette ni kanda, milk maziwa. Kwa hiyo ni mule mule. Ila kwenye Kiingereza sasa ambao sasa wanaanza kuonekana kwamba Kiingereza wanaweza. MC Munga ni MC mzuri lakini mchekeshaji hatari kabisa. Kwa Kiingereza mpaka anaondoka, yani ile thank you, thank you very much, thank you. Kuna mtu anaitwa Deogratias vizuri kabisa, anaweza katoka unamwona hajachana nywele lakini Kiingereza kinashuka. Lakini Leonardo.
Noma kabisa.
Sasa Leonardo unajua kuna wengine ambao wanaongea Kiingereza kutokana na maisha yaliyotokea. Yaani bado mdogo, you don't say that, oh my God. Ila Leonardo ana shida kama sisi. Ule mwili sio kwamba ndo anavyopenda vile, hakupata chakula na mambo fulani alivyokuwa mdogo. Na ana matatizo, lakini Kiingereza anaongea cha ndani Marekani vijijini.
Ndugu yetu kipotoshi vipi?
Maana unajua kipoto na Kiingereza kiela kule. Sasa unajua Kiingereza kweli kweli ule maparachichi Kiingereza kinashukaje yani?
Okay, tuzungumzie kidogo maana umeigusia tu kidogo kuhusiana na huoni hii moment ya Diamond Platnumz na Willy Paul imeleta mpasuko mkubwa sana kati ya nchi hizi mbili kwenye upande wa burudani sanaa.
Yeah. Burudani, yeah.
Hii inapelekea pia ambapo sasa hivi tutegemee pia hata Pilipili siku za usoni akienda labda pengine Nairobi pale Kenya kuperform kutakuwa kuna ubaguzi fulani.
Hapa of course nimeshaenda Nairobi kama mara tatu mara nne na nina mwaliko wa kwenda kule pia mwezi wa tatu. Kenya. Mimi niendelee kusema kwamba kuna kitu kikubwa kuliko utaifa. Umeona? Yaani utaifa ni mkubwa, lakini kuna kitu kinaitwa uwezo. Unanielewa? Ndio maana wewe leo hii hata bibi yako wewe anaweza kuchekesha vizuri, huwezi kumpa perform kwa sababu unatoka naye kijiji kimoja. Lakini unayempa perform ni uwezo wake. Huyo ndio Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz hata kama angekuwa anatokea baharini huko katikati, bado is the best. Bado is the best, bado is the best. Na ndio maana hata Willy Paul, hata Eric Omondi, na nataka kuambia kwamba kitakachomfanya mtu apewe thamani ni yeye mwenyewe akitengeneza thamani, sio awe na utaifa. Kuna watu utaifa wanao lakini uwezo hawana. Sasa huwezi kung'ang'ania. Huwezi kung'ang'ania. Ndio maana mimi nakwambia nimemlipa Leonardo hela nyingi. Leonardo mimi sijamlipa kwa sababu Mtanzania mwenzangu, kwa sababu ana uwezo. Umeona? Huwezi sema sasa mimi mbona na mimi pia Mtanzania, mbona uwezo unao, kwa sababu tunacholipa tunalipa uwezo, ile capability. Sasa kitu hicho ndio kitu ambacho Willy Paul hana. Sasa Willy Paul kufuatilia Insta yake, fuatilia ratiba zake, utaona tu yuko kwenye maklabu, anaimba huku, anaimba huku. Ni yani yeye anavyoenda ni kama tu wale wanaoimba nyimbo za utamaduni wa pale pale Kenya. Lakini Diamond anaweza kaa na show zake 5 kwa mwaka, lakini Marekani, Paris, umeona, Nigeria, Mayotte, sijui wapi. Kwa hivyo Diamond is international. Ameshavuka huko kwenye kung'ang'ania, jamani, unajua mimi ni kulia ile mimi ni wa kwenu, kama hata pamoja na ni wa kwenu, lakini be the best. Na ndio maana mimi ningependa hata kuambia Watanzania na wengine wote, onyesha uwezo wako. Onyesha uwezo wako, using'ang'anie uzalendo tu, onyesha uwezo. Unajua mpaka hata sasa hivi, hata juzi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kwa nini barabara zetu wanajenga wa China, mbona tuna wakwetu wako vizuri. Sasa wakwetu wakiingia mara wameiba, mara wavivu, mara wa nini. Unajua ndio maana sasa watu hawaangalii muda, hawatoi kwenye ubora. Ukitoa kitu kilicho bora, unavuka, unaenda kwenye international level na unafanya vizuri. Na huyu Diamond unamuona ni mtu ambaye anaangalia biashara, ni mtu ambaye alifika pale masaa 3 kabla, ni mtu ambaye alitoa, na Diamond aliikwepa dhahama. Ukimsikiza vizuri utaona ni kwamba ni kama mtu ambaye wewe unataka zamana afu yeye anakuacha, anakuacha, na mwisho wa siku hajaweza kumkimbiza. Na Diamond ameondoka na heshima kubwa. Ni kama vile mtu mmoja alisema unaweza kuwa unaoga afu mtu akaja akaiba nguo zako afu akakimbia, yeye ana nguo na wewe ukianza kumkimbiza na wewe mwenyewe unaonekana. Sasa yule Salamu Asikia alieleza vizuri kwamba bwana yule hakugombana na Diamond, ila alikuwa anamzuia Zuchu. Kwa hiyo yani Zuchu ni mke wa Diamond ambaye huyu kwa kufanya hivyo na Zuchu ni kama ana mambo ya kike. Umeona, ndio maana alikuwa analialia na nini na nini na nini. Umeona?
Pilipili la mwisho hapa tumalize kabisa, kutoka moyoni, kiroho safi, bila kupepesa macho. Who the best comedian, stand up comedy Tanzania kwa sasa, ambaye pia unasema kwamba sasa hivi tunajivunia huyu kijana kutoka moyoni, kama legend.
MC Pilipili.
Kama legend tunazungumzia new generation.
Sasa mimi generation hii iliyobakia wote ni watoto wangu. Yaani hao ukizungumzia watu baki watoto wangu, Cheka Tu watoto wangu, wote wanajitahidi.
Unaogopa na wewe mtafaruku kama Willy Paul na wewe?
Au na wapo wanafanya vizuri. Wapo wanafanya vizuri na wapo wanafanya vizuri paka hapa, wapo wanafanya vizuri paka hapa, lakini wote wanafanya vizuri. Kina Shafii, kina Ndaro, kina Steve Mweusi, wanafanya vizuri. Unapowasikia kina MC Munga, MC Motomoto, MC Kisoli, wapo wanafanya poa kabisa, kina Kipotoshi, kina Eliudi. Yaani the best kabisa, unasikiliza, unaangalia, unaona wanafanya vizuri. Leonardo uwezo wake wa kufanya Kiingereza na kubaki yule yule ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho nimempigia mstari.
Ndio the best kwako.
Umeona? Yaani ana uwezo huo wa kufanya vizuri. Na ndio maana nimesema hebu Leonardo, hebu tuende naye Kahama. Unajua sometimes unaweza mtu ukawa unamsifia kumbe analetaga watu wake. Umeona? Kwa hivyo Leonardo unaweza kule kwenye show za Cheka Tu ana watu wake wengi wanakuja, hata hajaanza kuchekesha, tunajua kaua. Au anaenda punch anabeba watu wake. Sasa Leonardo mimi nimemchukua nimempeleka Kahama, hana mtu. Sasa tujaribu kama kule anaingizaga watu tuone. Lakini Leonardo tuone akichekesha pale watu watacheka, ila Leonardo ana kitu fulani.
2 kwa 2, 3 kwa 3.
Kama huna D mbili.
Umeona?
Sasa unaona huo uwezo brother ni uwezo mkubwa sana. Ndio maana Leonardo sio anafanya kazi hii ambayo ni sisi ambayo tuna akili. Leonardo ni genius. Yaani Leonardo ni Snoop Doggy Dogg. Snoop unajua ana uwezo wa akili.
Sisi wenye D2 tumeishaelewa. Tukutane tarehe 24.
Tukutane 24.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.